Rahmani Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, kama tulivyotoa ahadi kwamba kwa siku hizi muda wa baada ya salati al-fajr tutasoma kitabu cha Manhaju Salikin, na hili ni kutokamana na wepesi wa kitabu hichi, wepesi katika kukisoma, lakini pia wepesi wa upatikanaji, kwa maana kitabu ambacho nadhani thamani yake haizidi shilingi 15,000. Kwa hivyo ni rahisi mtu kuchukua na kufuatilia somo vizuri. Na kitabu hichi kinajieleza katika mukaddima, baada ya shekhe kuanza na mukaddima aliposema amma ba'd, amma baada ya kumshukuru Allah anasema fahadha kitabu mukhtasarun fil fiqhi, anasema hichi ni kitabu ambacho kimefupishwa katika somo la fiqhi, mukhtasar yani cha ufupisho katika somo la fiqhi. Anasema jamaatu fihi baina almasail waddalail, nimekusanya katika kitabu hichi kati ya masala na dalili zake. Kwa hivyo ametaja masala na dalili zake. Kama akitaja masala ya kutawadha basi anatajia na dalili, akitaja masala ya kupangusa kichwa anataja na dalili hivyo. Ndo atasema jamaatu fi baina almasail wadalail, nimekusanya kati ya masala na dalili. Anasema lianna alilma, kwani ama hakika elimu, elimu hasa, elimu kabisa, elimu halisia, anasema ni maarifatul haqi bidalilihi. Elimu halisia ni maarifatul haqi bidalilihi, ni mtu kuijua haki kwa ushahidi wake. Kwa maana unaitambua haki kwa ushahidi. Lazima mtu awe ana kwamba mastari ya yale masala au ya ile haki inatoka wapi. Na sisi Waislamu tunakamatana na masomo ambayo yako katika kitabu cha Allah na katika sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo swala lolote ambalo linafundishwa lazima lichegemezwe kwamba Allah ameliamuru au Mtume sallallahu alaihi wasallam amelifundisha au masahaba walilitenda. Ndo maarifatul haqi bidalili huwa alilm, kwamba kuijua haki kwa ushahidi wake ndo elimu halisia. Na masala tu ya kiibada wanasema ni masala tu tauqifia, yani ni masala ambayo mtu haruhusiwi kufanya chochote katika ibada mpaka apate ruhusa ambayo inatoka katika kitabu na sunna au inatoka katika mafundisho ya maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema walfiqhu, na neno fiqhu, fiqhu katika lugha alfahamu ni mtu kufahamu, lakini alfiqhu katika sheria anasema ni maarifatul ahkami alshar'iyyati alfar'iyyati biadillatiha min alkitabi wassunna walijma'i walqiyasi sahih. Anasema neno fiqhi maana yake ni maarifatul ahkami alshar'iyya, ni kujua hukumu za kisheria, kujua hukumu za kisheria, mambo ya kisheria, alfar'iyya ambayo ni far'iyya, sio usulia. Mambo ya usulia ni masala ya tauhidi na itiqadi, ndo masala usulia, lakini far'iyya ni masala ambayo ni zile hukumu za kitawi. Tukisema usulia ni kama shina, kwa maana masala ya tauhid na aqida ambayo umo uwezo ukakuta ikhtilafu kubwa kwa kati ya wanazuoni, lakini haya ni masala tu alfar'iyya, ni masala ya fiqh ambayo unakuta kuna ikhtilafu, wanazuoni wamekhilafiana. Kwa hivyo fiqh maana yake ni kujua hukumu za kisheria ambazo ni far'iyya kwa dalili zake, biadillatiha min alkitabi wa sunna, kwa dalili zake ambazo zinatoka katika Qur'an tukufu au katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal ijma'i, au makubaliano ya wanazuoni kwamba wanazuoni wote wamekubaliana katika jambo moja, wal qiyasi sahihi, au ikapatikana qiyasi ambayo ni sahihi. Kwa hivyo katika somo la fiqh tutakuta mambo ambayo dalili zake ni katika kitabu au katika sunna au katika makubaliano ya wanazuoni au katika kiasi ambacho ni sahihi. Anasema waqtasartu ala al-adillati al-mashhurati khawfan min at-tatwil, asema na nimefupika kutaja dalili ambazo zinafahamika zaidi, al-adillatu al-mashhura, dalili ambazo ni mashuhuri yani. Khawfan min at-tatwil, anasema kwa kuogopea kurefusha, yani mada isiyo ndefu sana. Kwa hivyo kataja zile dalili ambazo tunazielewa sana na maarufu, kuogopea kitabu kisije kikawa ni kikubwa. Kisha anasema wa idha kanat almas'alatu khilafiyya, na pindi mas'ala nitayoyataja ikiwa yana ikhtilafi, yani wanazuoni wamekhilafiana kwamba huyu kasema hivi na huyu kasema hivi. Shekhe anasema iktasartu ala alqawli alladhi tarajjaha indi, basi mimi nitafupika kutaja kauli ambayo ina nguvu upande wangu, tab'an li adillati shar'iyya, kwa kufuata dalili za kisheria. Kwa hivyo masala yakiwa na ikhtilaf, basi shekhe yeye atataja ile dalili ambayo anaona kwa upande wake yeye ina nguvu. Kwa hivyo hapa tunafundishwa kwamba kuwa na adabu katika masala ambayo ni khilafia, masala ambayo yana ikhtilaf kati ya wanazuoni. Kama wanazuoni wana ikhtilaf katika jambo, usibakie upande mmoja alafu ukawa una watusi wa upande wa pili au ukawatia kasoro, haifai. Maana kuna baadhi ya watu wanaweka hasira, wanaweka chuki dhidi ya wengine kutokamana na masala tu khilafia, masala ambayo tayari wanazuoni wakubwa waliotutangulia wamekhtilafiana ndani yake. Unakuta masala hata maswahaba wenyewe wamekhtilafiana ndani yake, lakini sisi masala hayo tunajenga chuki, kuchukiana na kuanza kutangaziana maneno mabaya, na hivi ni masala ambayo hayafai na yanavunja umoja wa Uislamu na yanajenga farka kati ya Waislamu. Ni masala ambayo haifai. Watu walitofautiana, wenzetu walitofautiana katika masala, lakini walikuwa na umoja wao, walikuwa wanashirikiana. Kwa hivyo masala tu khilafia katika mlango wa fiqh hayahitaji ugomvi, bali inahitajia watu waelimishane kwa uzuri, na mtu anapoona kule ambapo dalili kwake inatia nguvu, basi afate huko. Ndio Shekhe hapa anasema iktasartu ala alqawli alladhi tarajjaha indi, ninafupika katika kauli ambayo ina nguvu upande wangu. Kwa maana kana kwamba shekhe anasema simlazimishi ambaye aoni muono nilionao mimi kunifuata. Naam. Kwa hivyo hivi ndivyo ambavyo inatakana Waislamu wawe. Masala akiwa na khilaf, basi tuwe na adabu za ikhtilaf, kwamba kweli masala na khilaf na wanazuoni wamekhilafiana, basi tuziende kwa upole, tusijengeane chuki na kutangaziana vibaya na kujipeana majina mabaya mabaya, kwamba Wahabi, Ansari Sunna, sijui kadha, masufi, hivyo katika masala tu ambayo ni khilafia katika mimbabi alfiqhi. Ama katika masala ya itikadi, ikiwa tutapishana, basi inatizama, kwa sababu itikadi inategemea isnadi yake katika kitabu na sunna. Wallahu ta'ala a'lam. Inshallah leo tutaishia hapa. Mwenyezi Mungu akitia taufiki, tutaendelea na somo lifuatalo.